Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hii inaitwa kwamba nabii hakubaliki kwao hata siku moja, na hili limedhihirika pale ambapo Juma Lokole ameweza kuzungumza kila kitu ambacho kiukweli mimi naweza nikasema kama warembo hapa nchini Tanzania kuna kitu mmeweza kumkosea Juma Lokole, basi mnapaswa kumwomba msamaha ili mambo yote yaweze kwenda sawa. Kwa nini Juma Lokole amefikia uamuzi wa kuongea jambo kama hili? Bwana Juma Lokole amefanya kitu ambacho kiukweli kwa upande mwingine kwa bibie Zari the Boss Lady linaweza likawa ni jambo zuri, na pia vile vile atakuwa amejenga mahusiano mazuri, lakini ukaribu na mrembo huyo kutokana na ile issue ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba wawili hao wamekuwa na ukaribu ambao kiukweli hauwezi kuelezeka kwa mtu wa kawaida, kwa sababu Juma Lokole tayari alikwisha ahidiwa mpaka kukatiwa tiketi kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini na bibie Zari the Boss Lady, wakisema kwamba hiyo ilikuwa ni kampeni ya mtu mzima Platnumz kuweza kurudi kwa bibie Zari, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Juma Lokole hatujui yeye mantiki yake kubwa hasa ni nini. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost picha zikimuonesha mwanadada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, bosi wa maboss red. Mimi nimekuwa nikimuita hivyo kwa sababu Zari ni moja ya watu ambao kiukweli wanapambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha kipato chao kinaongezeka, lakini pia vile vile kupunguza lile jambo ambalo inasemekana labda watu wamekuwa ni tegemezi sana. Hivyo basi hicho kitu Zari amekuwa akikiavoid sana, na hivyo kuendelea kupata sifa na kila aina ya sifa ambayo anapewa, mimi nasema anastahili. Lakini kwa hili la Juma Lokole, basi hebu msikie Juma Lokole mwenyewe anasema nini. Bwana, baada ya kuposti picha hiyo Juma Lokole alifunguka na kusema, je, unakubaliana na mimi kwamba Zari ndiye pisi kali kuliko wote mjini? Kama unabisha basi drop comment yako hapo katika ukurasa wake. Aliweza kufanya hivyo, lakini napitia hapa kuna baadhi ya comments nyingi zaidi watu wanafunguka. Kwa mfano kuna huyu mtu anaitwa Mwanao Athmani anasema kwamba hii ndio pisi kali, anaishi kwake, ana kampuni yake na anamiliki magari ya bei nzuri, watoto wake wazuri na kila kitu kizuri. Anasema unamfananishaje Zari na vidudu mtu? Huyu anaitwa Semeni Nei. Shufa Kifaa anasema ukiamua kubisha we bisha tu, ila ukweli ni kwamba kwa hapa Bongo sijaona bado demu mzuri kumzidi bibie Zari the Boss Lady. Hizo ni baadhi ya comments za wadau, na ninaweza nikasema hapa hapa pia tutaendelea kuzisoma comments hizo, lakini kabla ya kufika mbali zaidi naweza nikasema hata mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV unayo nafasi yako ya kuweza kudropisha comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na hili ambalo amelisema Juma Lokole. Je, na wewe ni kweli unaweza kukubaliana na yeye kwamba Zari ni pisi kali kuliko pisi zote ambazo unazitambua hapa mjini na hakuna pisi kama Zari? Huyu anaitwa Jenny Menge anasema kwa sababu ya hizo kope. Huyu alikuwa na mtazamo tofauti, na hivyo basi kila mmoja pale ambapo unapost kitu au unazungumzia kitu, amini kabisa kwamba kutakuwa kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao watakubaliana na wewe na wengine watakuwa kinyume na wewe, na hivyo wengi sana nikipitia comments zao wanakubaliana na hilo, na wengi wakimpa sifa kwamba labda kwa sababu Zari amekuwa ni moja wa wanawake ambao wanapambana kivyao, na hivyo si tegemezi kama vile ambavyo wanawake wengine tumekuwa tukiwaona. Hivyo inatosha kuonesha kabisa kwamba hii ni moja ya pisi kali. Leo hii warembo wengi mtaani wanajiita pisi kali, lakini ukija kufuatilia ni kwamba wanategemea kuwezeshwa ili waweze kutamba mjini. Lakini kwa upande wa bibie Zari the Boss Lady, yeye amekuwa akisimama yeye kama yeye, na hivyo basi kuweza kumpa sifa kubwa zaidi na kuweza kumpa matumaini ya kuonekana kwamba ni mwanamke ambaye anapambana na kuona ndoto yake inatimia kwa namna gani. Zari, na leo hii kama ulikuwa hujui, basi nitakujuza kwamba Zari amewahi fanya kazi mbalimbali ikiwemo kazi ya mziki. Zari alikwisha ifanya, lakini alishawahi kuwa designer kwa maana ya mwanamitindo. Zari amefanya biashara nyingi, na leo hii tunaona Zari ameamua kusimama na koleji yake ile ambayo inatoa elimu ya afya huko nchini Afrika ya Kusini, Johannesburg. Ni jambo ambalo kiukweli kwa sasa linaendelea kumletea pesa nyingi, lakini pia vile vile miradi mingi ambayo anaimiliki Zari kiukweli imekuwa ni jambo zuri na wengi Najiuliza, je, imekuwaje kwa mwanamke kama yeye akaweza kusimama peke yake na kupambania vitu kama hivyo? Leo hii watu wengi walikuwa wamezungumzia ile issue ya nyumba ya Platnumz kule nchini Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku tuliona Zari aliamua kuikacha na kuamua kuishi maisha yake, licha kwamba wawili hao kwa sasa inasemekana kuna ukaribu wa zaidi, na hivyo huenda ile nyumba wakawa wameamua kuipangisha ili iendelee kuingiza pesa nyingi zaidi, kwa sababu Zari tayari alikwisha nunua nyumba. Lakini ukiachana na hivyo, Zari anamiliki majumba mengi ambayo yaliachwa na hayati mume wake wa zamani, hapa namzungumzia Ivan Zedon Semwanga. Hayo yote hakuona si kitu. Lakini kwa upande mwingine unakuja kujiuliza, je, Zari aliamua kuja kwa Diamond Platnumz akiwa tayari ana kila aina ya kitu ambacho unakitambua kwa maisha ya mwanadamu leo hii amekuwa akipambana ili aweze kuvipata. Kiukweli mimi naweza nikasema hilo limekuwa ni jambo zuri zaidi, na hivyo basi Zari anaendelea kupata credit zote kama vile ambavyo Juma Lokole anasema, kwa sababu pisi kali, lakini anafanya mambo yake vizuri, anafanya yani, naweza nikasema ana play smart. Ukiachana na hilo basi kuna jambo lile kubwa ambalo inasemekana kwamba Zari amerudiana na Platnumz. Hilo pia linaweza likawa ni mitego mitego ambayo anaendelea kuiweka Juma Lokole kutokana na kile ambacho aliwahi kufunguka kwamba kila kitu ambacho unaona anazungumza yeye Juma Lokole si kwamba yeye kama yeye ameamua kusema. Muda mwingine anakuwa ametumwa na familia ili aweze kusema, na Juma Lokole ni mmoja wa watu ambao wanasema wana ukaribu sana na hii familia, na hivyo basi inatosha kusema kwamba labda hata ni moja wanafamilia. Wakati mwingine anapewa maneno na yeye huyafikisha sehemu husika, jambo ambalo kiukweli naweza nikasema basi kama mtego wanaweza kawa wametegeana, kwa sababu Zari mwenyewe inaonekana kabisa anahitaji kurudi kwa Platnumz, na kama kweli Platnumz na yeye anahitaji kurudi kwa bibie Zari, basi wanapotezeana muda tu, kwamba muda ukifika kila mmoja atajua kwamba alikuwa anamhitaji mwenzake, na hivyo basi swala zima la pisi kali Juma Lokole ameamua kulifungukia hivyo. Na hapa hapa Matukio Online TV naweza nikasema kwa yeyote yule mwenye kitu anaweza ka drop comment yake sehemu ya comment section kuamini kwamba je, kweli Juma Lokole alichokisema ni cha kweli? Juma Lokole ni pisi kali kama ambavyo inasemekana na au ameleta au amezingua? Kiupande wangu mimi nakubaliana naye, nasema hii ni pisi kali, lakini hivyo hivyo pia naweza nikasema mambo mengine yanakwenda kama vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa, lakini watu wote wanakubaliana na jambo hilo, kwa sababu baadhi ya comments ambazo nimezipitia asilimia kubwa wanakubaliana na hivyo. Kama wewe pia una lako unaweza ukazungumza, kwa sababu kuna sehemu ya kudrop comment yako hapo chini, utafanya hivyo na litakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu uwanda ni uhuru na uwanda ni mpana zaidi wa kuweza kufunguka. Kwa hivyo kila mmoja anatarajia kuona amefunguka kile ambacho anakijua kuhusiana na hivyo. Na kama pia unapingana, si kwamba tutakulazimisha wewe uamini kwamba je, Zari na yeye ni pisi kali kama vile ambavyo inasemekana. Na wewe unaweza ukapinga na ukiwa na sababu zako kwamba nini na nini ambacho kinakufanya useme labda bibi Zari the boss lady sio pisi kali kwa hapa mjini kama vile ambavyo Juma Lokole anasema. Lakini pia vile vile kutokana na watu wa comments ambavyo wamesema kwamba kwa hapa town hakuna mtu wa kumzidi bibi Zari the boss lady. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.